Serikali ya Mzee Jomo Kenyatta iliweza kufanya umafia kwa kiasi kikubwa mno, ambapo ilipelekea kuua baadhi ya watumishi wa serikali walioonyesha dalili za kuwa kinyume naye. Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Josiah Mwangi almaarufu kwa jina la JM. Huyu alikuwa mpigania uhuru wa Kenya na aliwahi kuwa naibu waziri wa utalii. Hivyo basi tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho, tuangalie unyama wa Jomo Kenyatta aliyoweza kumfanyia JM, kumuua kwa kifo cha kikatili kweli kweli. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Josiah Mwangi Kariuki, hilo ndilo jina lake kamili, lakini maarufu sana kwa jina la JM. Alizaliwa mnamo tarehe 21 Machi ya mwaka wa 1929 na alifariki mnamo mwaka wa 1975. JM alizaliwa katika mji wa Kabati katika jimbo la Bonde la Ufa. Baba yake aliitwa Kariuki Kigani na mama yake aliitwa Mary Wanjiku. Katika familia yao walizaliwa watoto watano, huku yeye akiwa ndio mtoto pekee wa kiume, hivyo waliobakia wote ni wa kike. Mnamo mwaka wa 1938 JM alijiandikisha shule ya kutwa ya Everson, lakini baada ya muda mfupi JM aliacha shule kutokana na ukosefu wa ada ya shule, na katika familia yao hawakuwa na maisha mazuri, kwa maana kwamba walikuwa na maisha duni kweli kweli. Badala yake JM alipoweza kuacha shule akaamua kutafuta kazi ili ajipatie kipato, na ndipo alipotafuta kazi katika shamba la walowezi wa Ulaya. Hadi mwaka wa 1946 alikuwa akifanya kazi hapo, ambapo mwaka huo wa 1946 alicheza mchezo wa mbio za farasi pale Nakuru na kufanikiwa kushinda kiasi kikubwa cha fedha, kitu ambacho kilimfanya yeye mwenyewe JM aachane na kazi ile na kuamua kwenda kusoma shule kwa mara nyingine tena. Wakati huo alienda kusoma mnamo mwaka wa 1950 na kisha akaweza kumaliza elimu ya msingi na kujiunga na sekondari ya King's College inayopatikana nchini Uganda, na akamaliza sekondari mnamo mwaka wa 1952. Sasa twende tuangaze maisha yake ya siasa ambayo iliweza kupelekea kifo chake. JM mnamo mwaka wa 1946 akiwa kijana mdogo aliwahi kusikia hotuba ya Jomo Kenyatta, ambapo Kenyatta alikuwa akishutumu jinsi serikali ya ukoloni ya Uingereza ilivyokuwa ikiwanyanyasa wa Kenya. Hivyo alianza kuipenda siasa akiwa kijana mdogo sana alipoweza kusikia hotuba hiyo ya kwake Jomo Kenyatta. Na tukio lingine ambalo JM alikuwa akilikumbuka mara kwa mara ni mwaka wa 1928 wakati wazazi wake walipoweza kufukuzwa na wakoloni katika ardhi yao na kisha wakaenda kutumikishwa katika mashamba ya wakoloni. Hivyo JM alikuwa hawapendi wakoloni na alitamani sana kuja kuwa mwanasiasa mkubwa ili aisaidie Kenya kuondokana na ukoloni huo. Simulizi yetu inatupeleka moja kwa moja baada ya JM kutoka masomoni nchini Uganda mwaka wa 1952 na kurudi nchini Kenya, ambapo aliamua kujiunga katika kundi la Mau Mau ambalo lilikuwa ni kundi la wapigania uhuru wa Kenya. Hivyo JM aliweza kuungana na watu nguli kweli kweli wa kundi hilo la Mau Mau, mtu kama Dedan Kimathi, Jomo Kenyatta, Tom Mboya, Jaramogi Oginga Odinga na wengine wengi, na mwamba JM akawa ni miongoni mwao. Lakini serikali ya ukoloni ilipata taarifa juu ya uwepo wa kundi hilo, hivyo ikaanza kusaka viongozi wa kundi hilo, na kwa bahati mbaya Jomo Kenyatta pamoja na JM waliweza kukamatwa na kuswenkwa gerezani, kitu ambacho kilipelekea wakae gerezani mpaka mwaka wa 1960 walipoweza kutolewa gerezani. Baada ya kutolewa gerezani watu hawa mwaka wa 1960, ilipofika mnamo mwaka wa 1963 nchi ya Kenya ilifanikiwa kuweza kupata uhuru wake, na ndipo akaingia madarakani Mwamba Mzee Jomo Kenyatta na kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya, ambapo Kenyatta akamchagua JM kuwa katibu wake binafsi, na hapo JM akaanza kufanya kazi kwa Kenyatta. Alifanya kazi kwa Kenyatta kama katibu wake binafsi kuanzia mwaka wa 1963 hadi 69, na mwanzoni mwa miaka ya 70 uhusiano wa JM na Kenyatta ulianza kuingia mdudu, ulikuwa ni mbaya kweli kweli, baada ya JM kuanza kupinga sera za Kenyatta na ufisadi ambao ulikuwa ukiongezeka kila leo pale nchini Kenya. Kenyatta alikuwa akichukizwa sana na mwamba JM kumpinga katika sera zake mbalimbali, tena hadharani mbele ya watu, lakini JM alikuwa akiendelea kumpinga Jomo Kenyatta. Siku nenda siku rudi, mwaka wa 1974 mwamba JM alichaguliwa kuwa mbunge wa Nyandarua na baadaye akapata teuzi na kuwa naibu waziri wa utalii, lakini aliendelea kumponda Kenyatta kama kawaida yake. Na miongoni mwa hotuba yake ambayo iliweza kumchukiza zaidi Kenyatta ni ile hotuba ambayo alisema ya kwamba halikubaliki taifa lenye milioni ya 10 na masikini milioni 10. Kauli hiyo ilimponza sana JM na pengine ndiyo iliyoweza kuondoa maisha yake, kwa sababu Kenyatta aliweza kukasilishwa na kauli hiyo, na baadhi ya wapambe wa Kenyatta walianza kumchukia sana JM, hivyo wakaanza kupanga majaribio ya kuweza kumuondoa mapema duniani. Jaribio la kwanza la mauaji yake lilikuwa ni Machi 1 mwaka wa 1975, wakati basi alilotakiwa kusafiria kwenda Mombasa lilipopigwa bomu, na usiku huo huo Machi 1 JM aliweza kukamatwa na watu wasijue ameenda wapi, na ilipoweza kufika Machi 2 mwaka wa 1975 mwili wa kwake JM uliweza kuonwa na kijana katika msitu wa Ngongi. Kijana huyo alikuwa akichunga zake mifugo, na ndipo alipoweza kuyaona mabaki ya mwili wa JM ambapo alikuwa ametobolewa macho, uso wake ulikuwa umechomwa na asidi na mikono yake imekatwakatwa vibaya. Hakika JM aliweza kuuliwa kikatili sana na kuweza kutupwa msituni, na baadhi ya watu walipoweza kupata taarifa hizo JM amekufa, moja kwa moja wakamuhusisha Jomo Kenyatta ambaye alikuwa na bifu naye la wazi wazi, huku watu wengi wakiweza kumshuku bodyguard wa Kenyatta Wanyoike Thungu. Hakika alikufa vibaya kweli kweli JM, na kifo chake kiliweza kutokea hivyo tarehe 2 Machi mwaka wa 1975, huku ripoti zikisema ya kwamba alikamatwa na baadaye akaweza kuteswa kweli kweli, kisha akaweza kutendewa unyama huo na kutupwa msituni. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na kifo cha mwamba JM ambapo aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 46.